Walizaliwa mapacha, lakini dunia ikawaambia mmoja lazima afe. Mmoja akachagua upanga, mwingine akachagua moyo. Nani anastahili kuwa mfalme?
Lakini mtukufu wa nabii ulisema pacha wakikutana, mmoja lazima afeli, mwingine atawale.
Tunaona maisha ya Tom Ikulu, anavalishwa mavazi ya gharama na anafanya mazoezi ya upanga kwa dharau.
Upande wa pili, tunaona Zayo kijijini anabeba mzigo wa kuni, anacheka na watoto, anaonekana kupendwa na kila mtu.
Siku moja kijijini kulikuwa na mashindano ya ngoma za asili. Tom anaenda kijijini kwa matembezi ya kifalme ili kuonyesha mamlaka. Kanamwona Naya akiwa akicheza na wenzake ngoma za asili, macho yake kwa binti huyo kwa muda mrefu.
Bakari, wakati umefika. Kivuli kinakuja kuichukua nafsi yangu. Mtukufu mzika, tabibu bado anajaribu. Hapana, sikiliza, Tom hawezi kutawala peke yake. Moyo wake ni jiwe, mtafute.
Mtafute yule pacha mwingine niliyemficha kijijini kwa miaka 20. Damu moja haikatiki.
Lakini mtukufu wa nabii ulisema pacha wakikutana, mmoja lazima afeli, mwingine atawale.
Basi na upendo uwe kipimo cha taji.
Baba amekufa na bado wazee wa baraza wanachelewa kunivika taji. Wanangoja nini? Wanangoja miungu ishuke?
Mtukufu, kuna uvumi, watu wanasema ufalme una mrithi mwingine aliyefichwa.
Mrithi mwingine? Mimi ndiye sheria, mimi ndiye upanga. Atakayejaribu kugusa kiti hiki damu yake itatiririka kuliko mtu wa kijiji. Tayarisheni msafara, nataka kwenda kijijini kuwakumbusha wamaskini nani bosi wao.
Zaya anaonekana akiwa amebeba mnyama aliyewindwa begani. Anamwona kwa mbali Naya mtoni akijaribu kubeba mtungi mkubwa wa maji. Anamsogelea Naya.
Naya, mtungi ni mkubwa kuliko nguvu zako. Acha mwindaji akusaidie kabla maji yajawa chakula cha udongo.
Zaya, unajua ukiendelea kunisaidia kila siku,
nitafurahi kukusaidia milele.
Wewe ni mwindaji mzuri na rafiki bora. Ila unajua ukiendelea kunisaidia kila siku, watu wataanza kusema mimi ndiye mwindaji na wewe ndiye umebeba maji.
Acha waseme, uzuri wako unastahili kupumbika, sikufanya kazi ya punda.
Ghafla, vigelegele na milio ya baragumu inasikika. Msafara wa Tom unaingia kwa kishindo. Watu wanapiga magoti, lakini Kaya anabaki amesimama akimtazama Tom kwa mshangao.
Wewe kijana wa porini, hujaona vumbi la kifalme, kwa nini upigi magoti?
Napiga magoti kwa miungu na wazee wangu pekee. Sioni mzee wala Mungu hapa, naona tu kijana mwenye hasira.
Una ujasiri wa kijinga. Naya, huyu ndiye mlinzi wako, ananuka moshi na damu ya wanyama.
Ananuka kazi, Tom. Wewe unanuka manukato ya ikulu ambayo hayafichi harufu ya dara ulionayo.
Utajuta maneno hayo. Uzuri wako unastahili kwa ikulu, si mtoni na huyu panya wa porini.
Kaze, mtoni si mahali pa kelele zako za ikulu. Hapa maji yanatiririka kwa kila mtu, si kwa wenye taji pekee.
Mzee Bakari anamwita Zaya kwa dharura. Zaya mwanangu, unajua kwa nini kuogopa macho ya Tom leo mtoni?
Sijui mzee wangu. Nilihisi tu kama namtazama mtu ninayemjua.
Ni kwa sababu yeye ni pacha wako. Wewe ni mwana wa mfalme uliyefichwa ili kukuokoa na kifo.
Hapana, mimi ni mwindaji, baba yangu alikuwa mkulima.
Tafadhali Zaya, sikiliza ukweli.
Siwezi kuamini.
Hii hapa, huu ndio ukweli wako. Tom anajua sasa na hatatulia mpaka kuwe. Lazima uchage, ukae kijijini ufe kama maskini au uende ikulu kadai taji lako kwa ajili ya watu wako.
Ghafla usiku Naya anavamiwa nyumbani na walinzi wa Tom wakichoma nyumba ya Naya ili kumlazimisha Naya kwenda ikulu.
Kama damu lazima imwagike ili haki ipatikane, basi iwe damu yangu, si ya watu wasio na hatia.
Je, unadhani nini hatima ya hawa vijana wawili? Basi follow, like kisha dondosha comments yako, tukutane sehemu ya pili.